Madiwani wa halmashauri ya mji wa Mafinga katika mkoa wa Iringa wametaka kuundwa kwa tume ya kuchunguza madai ya wajawazito wanaofika kupatiwa matibabu katika kituo cha afya Ihongole kufanyiwa upasuaji wakati watoto wakiwa hawajakomaa. Mbali na tuhuma hizo, pia madiwani hao wametaka tume hiyo ichunguze madai ya wizi wa dawa katika kituo hicho cha afya. Akizungumza katika baraza la madiwani, diwani wa viti maalum Daines Msola amesema kumekuwa na malalamiko ya muda mrefu ya wizi wa dawa katika kituo hicho sambamba na upasuaji wa wajawazito hao. Akizungumzia tuhuma hizo, mganga mkuu wa halmashauri ya Mafinga Dr. Benaventura Chitopela amesema suala hilo amekwisha kulipokea na tayari timu yake inalifanyia kazi, ikiwa ni pamoja na uchunguzi ili kubaini ukweli juu ya tuhuma hizo. Naye mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mafinga Rignant Kivinge ametoa maelekezo kwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji huo kufuatilia kwa karibu tuhuma hizo. Matukio ya wizi wa dawa yameendelea kupingwa vikali kila kona, ikiwa ni pamoja na serikali na wadau mbalimbali wa afya, ikitajwa kuwa husababisha madhara makubwa kwa wagonjwa wanaofika katika vituo vya afya kwa ajili ya matibabu. Wizi huo pia huwalazimu wagonjwa kwenda kununua dawa katika maduka ya nje ambako inaelezwa kuwa hukumbana na gharama kubwa kutokana na dawa hizo kuwa zinauzwa kwa bei kubwa.